إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo biidhnillah tuongea kuhusu maudhui ambayo ni muhimu sana, yafaa kila Muislamu azingatie, atilie maanani. Na maudhui ni miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna aliyekamilika kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah anatuambia katika Quran, wa innaka la ala khuluqin adhim. Ewe Muhammad, wewe uko katika tabia hali ya juu. Kadhalika Allah pia anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika kwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam tuko na mfano wema wa kuigiza. Biidhnillah, leo akhlaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mingi sana, lakini kwa haya muda chache biidhnillah tutachukua nukta mbili tatu tuweze kufaidika inshallah. Kabla ya hapo, yafaa kila mtu aangalie ni nani anamchukua kama rafiki, kwa sababu imepokelewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, almar'u fi dini khalili falyanzur ahadukum man yukhalil, mtu anafuata tabia ya rafiki yake, ima rafiki yake atampeleka mambo za shari ama rafiki yake atampeleka mambo za khair. Falyanzur ahadukum man yukhalil. Na sote tunaona wangapi mtu amepotea kwa ajili ya kufuata marafiki ambao sio wazuri. Kadhalika tunaona pia wangapi wamefaidika wakawa watu wazuri kwa kufuata marafiki wema. Ya ibadallah, na hakuna mtu mzuri kama unafaa kumchukua kama rafiki kama Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tuangalie katika sira yake alikuwa anaamiliana vipi na masahaba. Kana yaghrisu alaqidata fi nufusihim. Qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, kuntu khalfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yawma faqala ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfadillaha yahfadhak ihfadillaha tajidu tujahak idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Rawahu at-Tirmidhi.
Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambaye ni mwalimu wetu sisi wote, alikuwa anafanya bidii sana wale masahaba ambao walikuwa wanakaa na yeye kufanya kuweka aqida sahih at-tauhid katika nafsi za masahaba. Ibn Abbas anasema radhiallahu anhuma, nilikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja, akaniambia ihfadhillah yahfadhak, hifadhi vitu ambazo Allah amekuamrisha na ukae mbali na vitu ambazo Allah amekukataza. Ukifanya hivi nini itafanyika? Faida inarudi kwako peke yako. Maulama anatuambia Allah azza wa jal, mtu kama huyu atamhifadhia mali yake, atamhifadhia watoto wake, atamhifadhia masalih, vitu zake zote katika dunia. Hii ni riwaya moja. Kadhalika maulama wanatuambia Allah azza wa jal atakuhifadhia dini yako na imani yako. Nini bora kuliko Allah azza wa jal akuhifadhia imani yako na dini yako? Kila siku tunasikia katika Khutbah, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati wala tamutunna illa wa antum muslimun. Mugopeni Allah vile anafaa kuogopewa na musikufe ilhali kwa njia yote isipokuwa nyinyi ni Waislamu. Ya ibadallah. Na akiendelea pale akamwambia wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka usaidizi tafuta usaidizi kwa Allah azza wa jalla peke yake. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Kawaida binadamu ukimuuliza mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu atachoka na wewe. Lakini tunaambiwa Allah azza wa jalla anakasirika na yule mtu mwenye amuombe kitu. Hadha huwa Allah azza wa jalla ya ibadallah. Kadhalika miongoni mwa akhlaq za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kana yahuthuhum ala al-ibada, kana yahuthuhum ala al-ibada, alikuwa anawatakia masahaba wake khair, anawapatia moral kwa kufanya ibada. Qala li Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma wa huwa yawma idhin ghulam, ni'ma rajul Abdullah law kana yusalli min al-layl, fakana Abdullah ba'da dhalik la yanamu min al-layli illa qalila, muttafaqun alayh. Sisi hapa tunatakiana khair, vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaambia masahaba wake, aliambia li Abdullah ibn Umar, Abdullah ni mtu mwema, laiti angekuwa anasimama usiku kwa sala qiyamul layl. Fakana Abdullah ba'da dhalik la yanam illa qalilan. Kwa kufuata maagizo ya Mtume alayhi salatu wasalam, Abdullah ibn Umar kuanzia usiku alikuwa na ameanza kufanya qiyamul layl. Ya ibadallah, qiyamul layl maulama wanatuambia ni sunnatul muakkada, ni sunna ambaye imetiliwa mkazo. Na time ya qiyamul layl inaanza wakati baada al-isha mpaka before fajr. Hii yote ni time ya qiyamul layl, na ile bora zaidi ni ile ambaye unafanya kabla al-fajr. Allah anasema katika Quran, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Wale waja wema wa Allah azza wa jalla, ikifika usiku ni wao ambao hawalali usiku kucha, Wanafanya ibada ambayo inaitwa qiyamul layl. Isitoshe, wabil ashari hum yastaghfirun, wakati wa kabla alfajr, hii ni wakati ambaye Muislamu anafai kuomba Allah azza wa jal msamaha kwa kuleta istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ya ibadallah. Kadhalika miongoni mwa akhlaq ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akiwa na masahaba wake, wakiwa kama ni wadogo ama ni wakubwa, wakana yakulu ma'ahum wa yuallimu adaba ta'am. Qala Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma, kuntu fi hajri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ay fi hadanatihi, wa kanat yadi tatishu fi suhfa, ay tataharrak yamtad ila nawahiha, faqala li ya ghulam, sammi Allah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, muttafaqun alayh. Huyu sahabi anaitwa Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu, anasema nilikuwa kwa hifadhi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, anafundisha tarbia, akawa anakula na Mtume alayhi salatu wassalam chakula, na Mtume ni mwalimu, kama ni khair anakufundisha hapo hapo, kama ni shar anakukataza hapo hapo. Na huyu Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhu, mkono yake ilikuwa akikula, mkono yake inaenda kila mahali katika sahani, na Mtume alayhi salatu wasalam anaona hii kitendo, akamfundisha khair, akamtakia khair, akamwambia ya ghulam, ewe kijana, samillah, ukikula kwanza sema bismillah, wakul mimma yalik, ukiwa unakula ile chakula ambayo iko karibu na wewe, hii ndio sunna. Wakul biyaminik, na unakula na mkono wa kulia. Hii ndio ya sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam. Ya ibadallah. Kadhalik tukiangalia vile Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawaelimisha ni tofauti sana na kama vile mtu anakupigia kelele, anakuamrisha. Hii ni sigha ya taalim Mtume alayhi salatu wassalam anatufundisha sisi, anatufundisha umma yake. Ukiwa mpole na yule mwenye unampatia dawa, la shak atachukua maneno yako na atakupenda. Lakini ukiwa ni mtu wa kukemea watu, hakuna mtu atataka maneno yako, hata kama unaongea khair. Binadamu kawaida kwa hivyo. Angalia vile Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na masahaba. Wa idha balagha maradu ahadi sighari ashabi aada. Huyu ni Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akipata habari ya kuwa kuna mmoja wake wa masahaba wake wadogo ni mgonjwa, pale pale anaenda anawatembelea. Hakadha sifa ya Mtume alayhi salatu wasalam, ya ibadallah. Na siku moja kuna usahabi mdogo anaitwa Anas ibn Malik radhiallahu anhuma, anasema khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashara sinin, nilikuwa namtumikia Mtume alayhi salatu wasalam miaka 10. Fama qala li uffin qat. Anasema Anas radhiallahu anhu, katika hizo miaka 10 nilikuwa katika kumtumikia Mtume alayhi salatu wasalam, Hakuna hata siku moja ashainiambia uf. Ya ibadallah, tuangalie sisi akhlaqi yetu iko wapi? Iko wapi na akhlaqi ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam? Hiyo ndio kigezo chema ya kufuata. Lakini malasafi shadid, sisi tumechukua watu wengine kama kiegezo wema, watu ambao hawatutaki khair. Siku moja Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfanyia dua, akasema Allahumma ighfir li Aisha dhanbaha ma qaddamat wa ma akharat. Na dua ya Mtume alayhi salatu wasallam mustajab, inakubalika hapo hapo. Akasema ya Rab, Aisha radhiallahu anha umsamehe madhambi zake zote, zile zitakazokuja na zile ambazo zimepita. Aisha radhiallahu anha akawa amefurahi sana na hii dua ya Mtume alayhi salatu wasalam. Sikizeni Mtume akasema nini? Mtume akamwambia Aisha, unafurahi na hii dua yangu? Akasema wallahi, hii ndio ile dua mimi naombea umma yangu katika kila sala. Hii ndio ile dua ambaye naombea umma yangu katika kila sala. Alikuwa anatujali Mtume alayhi salatu wasalam. Na siku moja pia akawa na masahaba, akasema natamani ningeona ndugu zangu. Masahaba wakawa wamechanganyikiwa, akasema sisi sio ndugu yako. Akasema nyinyi ni masahaba wangu, lakini wa ndugu zangu ni wale ambao watakuja baada ya mimi, wataniamini ilhali hawajaniona. Kwa hivyo ya ibadallah, ikiwa unampenda Mtume alayhi salatu wassalam, yafaa ionekane katika tabia yako, vile unaongea, vile unataamiliana na watu. Yafaa watu waseme mashaallah Muhammad, mimi natamani nikuwe kama Muhammad siku moja. Tusiwe watu ambao wanasema kama Muhammad tabia yake ni hivi, hata mimi hiyo dini yake sitaki kuingia. Waliyadhu billah. Kwa hivyo hii ni miongoni mwa akhlaq za Mtume alayhi salatu wassalam. Yafaa sisi sote tuwe tunafuata tabia ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Aqulu qawli hadha wa astaghfiru li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ibadallah, bado tunaongea kuhusu miongoni mwa sifa za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wayatalattafu fi ta'limihim fi tanawwu turuqihi ahyanan ya'khudh biaydihim. Tunaambiwa katika uslub ya Mtume alayhi salatu wassalam kuwafundisha masahaba wake, alikuwa saa zingine anawashika mkono. Qala Muadh radhiyallahu anhu, akhadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biyadai faqala inni uhibbuka ya Muadh. Faqala Muadh wa ana wallahi inni uhibbuka ya Rasulullah. Qala ala uallimuka bikalimatin taquluhunna dubra kulli salatin? Qal bala ya Rasulullah. Qala qul Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Rawahu al-Bukhari. Katika miongoni mwa njia za Mtume alayhi salatu wassalam akifundisha masahaba wake, saa zingine alikuwa anawashika na mkono kuwapatia funzo. Muadh anasema radhiallahu anhu, Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alinishika na mkono Akasema, inni uhibbuka ya Muadh. Akasema, kwa hakika Muadh, mimi nakupenda wewe. Muadh akasema, wa ana wallahi inni uhibbuka ya Rasulullah, na mimi kadhalika nakupenda ya Rasulullah. Mtume akamwambia, ala uallimuka kalimatin taquluhunna dubura kullu salatin, je, nisikufundishe maneno ambayo utakuwa unasema katika kila sala? Muadh akasema, bala ya Rasulullah, ndiyo ya Rasulullah, nifundishe. Akasema, qul Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, ewe Allah, nisaidie kwa kukukumbuka wewe na kurudisha shukrani kwako na kukuabudu kwa njia ambayo unapenda. Hii ni dua yafaa kusema katika kila sala. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika, kama vile Mtume alayhi salatu wasalam alifundisha Muadh radhiyallahu anhu. Ya ibadallah, wa ahyanan ya'khudhu bimanakibihim. Saa zingine pia akhlaq ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akishika masahabu wake kwa mabega. Qala Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibay faqala kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil. Rawahu al-Bukhari. Abdullah ibn Umar anasema Mtume alayhi salatu wasallam siku moja alinishika kwa mabega akasema, kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil, ishi katika dunia kama wewe ni mtu wa kupita njia. Kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiru sabil, ishi katika dunia kama wewe ni mpita njia. Hii ni nasiha Mtume alayhi salatu wasalam alipatia Abdullah bin Umar. Wakana Abdullah anasema baada dhalik, idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa. Ikiwa imekufikia jioni, usikuwe na yaqeen ya kuwa asubuhi itakupata, na ukiwa asubuhi imekufikia usikuwe na yaqeen ya kuwa utapata hiyo jioni. Hii ni miongoni mwa nasiha za Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Tukimalizia khutba, katika sifa za Mtume alayhi salatu wassalam, kadhalik alikuwa akiwapendea wasahaba khair. Akiona kitu khair anaongea. Ya ibadallah, hizi ni akhlaq sote tunafai kujipamba nayo. Ukiona mwenzako amevaa kitu mzuri, mashaallah tabarakallah, Allahumma barik. Hizi ni miongoni mwa akhlaq ya Muislamu. Usikuwe ni mtu mwenye uko na hasad ama unaonea wivu wenzako, hiyo sio akhlaq ya Muislamu. Na Mtume anatuambia nini? Inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Hakika Allah azza wa jal haangalii kiwiliwili ya mtu, ama haangalii mtu ako na mali mwingine hana mali. Hii yote Allah azza wa jal hatilii maanani. Kuna vitu mbili muhimu sana Allah azza wa jal anatilia maanani. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum wa ila a'malikum. Allah azza wa jal anaangalia ile kitu iko ndani ya moyo yako na anaangalia amali yako. Hizi vitu mbili ndo Allah anaangalia. Je, katika moyo yako unapendea watu khair, unapendea wenzako khair, ama katika moyo yako Uko na chuki na ugomvi na wenzako na utakie wenzako khair. Ya ibadallah, hii sio akhlaqi Muislamu. Wa kana yuthni alaihim wa yudhhir makanatahum. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anawasifu masahaba mbele yao, na alikuwa akiwapatia moral, na alikuwa akiombea dua. Aliombea Ali Anas dua moja muhimu sana, Allahumma akthir malahu wa amwalahu wa barik lah. Ewe Allah, Anas mali yake mfanyie iwe mingi na watoto wake wawe wengi. Hii ni mtu mwenye moyo yake iko safi ndo anasema vitu kama hizi. Unaombea wenzako khair. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam samia qira'ata Salim maula Abi Hudhaifa radhiyallahu anhu wa huwa ghulamun saghirun hasanu saut bil Quran. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam alisikia Salim maula Abi Hudhaifa radhiyallahu anhu akisoma Quran, na alikuwa ni kijana mdogo tu na alikuwa na sauti mzuri ya kusoma Quran. Mtume akasema, akawa ni mtu wa kufurahishwa, akasema alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithla hadha, rawahu Ibn Majah. Akasema alhamdulillah, alhamdulillah, shukrani kwa Allah kwa kuwa amejalia watu kama Salim Maula Abi Hudhaifa radhiallahu anhu wanasoma Quran hivi na sauti mzuri. Mimi na wewe tukiona kitu mzuri, je, tunaitilia baraka ama tuko na kitu katika moyo wetu? Nasallallahu salamata wal afia. Hadha wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum bi amrin bada bi fi nafsi wa qala azza wa jal inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma al arba'ati khulafa Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bimannika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma ijlis al-islam wal muslimin. Allahumma ijlis al-islam wal muslimin. Allahumma ijlis al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Qumu ila salah yarhamukumullah.